Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaletwa na mimi Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tuanze tafakari yetu kwa kusikiliza Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka wa 36. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akaonyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka nchi ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, tumesikiliza Injili leo siku ya Jumanne katika juma la 18 la mwaka C wa Kanisa. Somo hili linaonesha juu ya imani. Bwana wetu Yesu Kristu anatembea juu ya maji. Anapotembea juu ya maji, wanafunzi wake au mitume wake wanapoona jambo lile, walipoangalia wakamwona mtu anatembea. Petro tumesikia hakuwa anauliza, ni nani wewe? Yesu anamwambia, ni mimi Yesu niliyotembea juu ya maji. Kwa hiyo Petro, ili kuthibitisha ya kuwa huyu kweli ni Yesu, anamwambia Yesu, kama ni wewe kweli, niamuru mimi nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Ndugu zangu, Petro kadiri ya Injili, anapoteremka katika chombo anaanza kutembea juu ya maji. Kwa hiyo ndugu zangu, Petro kwa uhakika wote alitembea na yeye juu ya maji kwa kitambo fulani. Hatuambiwi umbali gani, mita ngapi, lakini kwa uhakika alitembea. Kwa hiyo kipande hiki ambacho anatembea hiki kinaonesha ya kuwa Petro alisadiki na kuamini ya kuwa ninao uwezo au nina imani, ninatembea juu ya maji. Lakini tukasikia ya kuwa upepo ukavuma mkali, mawimbi makali kweli kweli. Ndugu zangu, mawimbi yale yakamfanya Petro apoteze imani yake. Baada ya kupoteza imani yake, akaanza kuzama. Baada ya kuanza kuzama, anaanza kupiga makelele, anaanza kupiga hofu, anaanza kuogopa, anaomba msaada kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yesu anamuuliza Petro, imani yako iko wapi? Anamshika mkono, anamsaidia, wanafika chomboni. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Hapa tunaona imani ya Petro inapokuwa mwanzoni moto moto, anatembea juu ya maji, lakini imani ile baada ya kukumbwa na dhoruba hivi ikapotea. Kwa hiyo wapendwa, imani katika maisha yetu ni jambo zito. Unaposoma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 13 imeandikwa hivi: sasa yanadumu mambo haya matatu, imani, matumaini na mapendo. Lililo kuu kupita haya yote ni mapendo. Lakini mambo haya matatu kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki yanaitwa fadhila za kimungu. Imani ni fadhila ya kimungu, matumaini ni fadhila ya kimungu na mapendo ni fadhila ya kimungu. Imani katika maisha ya Kikristo, imani katika maisha ya binadamu ni kama injini ambayo katika kuishi kwake mmoja akipoteza imani hivi anaweza kuharibikiwa, anaweza kwenda pembeni. Kwa mfano, mkulima akijiambia moyoni mwake ya kuwa mwaka huu nataka kulima korosho, nataka kulima ufuta, nataka kulima tumbaku, alizeti, lazima nifaulu. Kwa hiyo anapojijengea imani ile moyoni mwake, anapofanya bidii kubwa katika juhudi yake hiyo, huyu ana uhakika mkubwa wa kufaulu. Lakini akianza kukata tamaa, au mwanafunzi anasoma, anajiandaa na mtihani wa kidato cha 6, kidato cha 4, anaanza kujiwekea moyoni mwake au anaanza kukata tamaa, sema mtihani huu ninakwenda kufeli, ninakwenda kuanguka. Kwa kiasi kikubwa huo mtihani kweli ataporomoka, ataanguka, kwa sababu imani imepotea katika kuishi kwake. Au mgonjwa anaumwa hivi, akikata tamaa, mimi ugonjwa huu sitapona, nitakufa, huyo ana kiasi kikubwa cha kupoteza maisha. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, imani hii ambayo Mtume Paulo anaionyesha mwanzoni, lakini baadaye dhoruba inaingia, ndivyo maisha yetu sisi yalivyo. Tunaweza kuwa na imani juu ya jambo fulani katika biashara, katika kazi, lakini kutokana na misukosuko ya maisha hivi tunaanza kupoteza lengo, tunaanza kukata tamaa, maisha yanatuendea kombo, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Leo tumwombe Mungu Mwenyezi atuzidishie imani tuweze kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenyewe, na hivyo tuweze kuwa na imani katika mambo yetu, katika maisha yetu, na kumwamini Mungu wetu wa kweli. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.